Hii ni HabariKwanza.
Tuko na Steve Nyerere, msanii wa filamu nchini Tanzania. Amefika Iringa. Steve, karibu nyumbani Iringa.
Ismani FC.
Asante, nyumbani hapa.
Sawa, labda kitu gani hasa kimekufanya leo hii urudi nyumbani?
Ismani FC ni timu inayotoka sehemu maarufu sana kwenye kilimo cha mahindi miaka hiyo.
Kwanza mkata kwa mtumwa. Kwa hiyo kurudi nyumbani na ndugu zangu na mama zangu wadogo na mama zangu wakubwa nakuja kusemea.
Kongwe ilikuwa inakuja inapotea inakuja inapotea, sasa hizi imekuja kidogo.
Lakini mimi ni ambassador wa Asas Tanzania. Napozungumzia maambasada wakubwa Tanzania wa maziwa ya Asas ni Steve Nyerere.
Wape mikono, wape mikono mabalozi.
Umeelewa? Kwa hiyo nimekuja pake ambassador, na siku ya kesho tunaazimia siku ya kilele cha maziwa ambayo mgeni rasmi atakuwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa.
Pita upande huu bwana, bwana mdogo. Toe wanapita kule sawa. Timu ya wasomi inaitwa Iringa University College.
Kwa hiyo tumekuja kuunga mkono harakati hizi na tumekuja kuwa pamoja kwa ajili ya mkoa wetu wa Iringa, kwa sababu Iringa ndio inazalisha maziwa bora yasiyotiwa maji na yenye uhalisia, yanapatikana Iringa.
Nafikiri makamu mkuu wa chuo cha Tumaini Iringa University Advocate Kondi Bwana Mgongo ndo anayehudhuria.
Naam, Steve, wewe kama msanii wa filamu nchini Tanzania, umekuwa ukionekana kwenye deals na kazi nyingi sana ambazo zinawahusu wasanii.
Huyu advocate pia ni kocha wa timu, lakini ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya chama cha mpira
Labda kipi hasa kinakufanya wewe uwe mbele ya wasanii wenzio?
Moja, sijichagui.
mkoa. Kwa hiyo tuwape mikono, tunashukuru sana timu ya wasomi, mchezaji wa chini anamiliki diploma.
Maono ya wasanii, uaminifu wangu, jinsi gani naweza nikawafikisha pale, ndio inachowezekana. Leo nipo Iringa na kesho nipo Iringa, kesho kutwa naenda kupanda mlima Kilimanjaro na Mheshimiwa Waziri Kigwangalla.
Mshindo FC hawa ndo wenyeji, lakini nusu fainali iliyopita walipigwa 3 kwao hadharani, 5
Hii ni jinsi gani na ninaongoza wasanii hawa. Ni jinsi gani serikali ya awamu ya 5 ya John Pombe Magufuli imeniamini. Ni jinsi gani wasanii wenzangu wa Bongo Flava, muziki wa dansi, ngumi, riadha, baadhi wananiamini.
walikula hamsa home. Hawa ndio Mshindo FC.
Na ni mwenyekiti wa Uzalendo Kwanza Tanzania.
Bila shaka zoezi letu limeisha, tunashukuru sana.
Kampeni kubwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavifanya kwa ajili ya kufikisha mbele sanaa yetu.
Na mojawapo ya changamoto kwa viongozi wengi au watu wengi wanaopata nafasi za uongozi barani Afrika ni kushindwa kutengeneza viongozi watakao kuja kufanya mema wao wakiondoka.
Basi tunashukuru, lakini mkurugenzi, sema neno la kutuaga.
Wewe kama Steve Nyerere, kwa nafasi uliopo, kuna watu ambao umewaandaa kwamba kesho na kesho kutwa Steve haupo, wao washike hizi, wapite kwenye nyambo ambazo wanapita wewe?
Siwezi nikasema kwamba nimemwandaa, kwa maana kuna uchaguzi. Unaweza akashinda niliyemwandaa ikawa umevuruga uchaguzi. Naweza nikasema tu kiongozi bora ni yule atakayefuata nyendo nzuri za kiongozi aliyokuwa anamuongoza vizuri. Mimi langu ni hilo.
Asante sana.
Naam, sawa. Kwenye filamu tuje kidogo tu kwa Steve.
Wakati mabalozi wetu wametoka, tunashukuru sana.
Movie yako ya mwisho kucheza labda ilikuwa ilitoka mwaka gani?
Tutakuwa na nyinyi Iringa na tunaombea muwe na ziara njema.
Sijacheza movie na miaka 10.
Asante sana.
Nilicheza movie, mimi ndo Mtanzania peke yake au msanii peke yake nimecheza filamu 5. Na niliacha kucheza filamu kwa sababu nilitaka kuwakomboa wenzangu kwenye kuuza hati miliki. Haiwezekani msanii unauza hati miliki zako zote.
Timu zote tusikimbie, kuna maziwa, unaona lori zima tunakunywa sisi.
Leo Tanzania hii kama Kanumba asingeuza hati miliki, inamaanisha mamake angekuwa anagonga kopi, angekuwa anapata pesa yake kupitia mtoto wake marehemu.
Kama mkiondoka tunaondoka nao viongozi.
Kwa hiyo tulikuwa tumeuza hati miliki, na mimi nikawaja tu na sera yangu, saa ya ukombozi ni sasa, hamna kuuza hati miliki.
Na sasa baada ya kuja ile sera yako ya saa ukombozi ni sasa, hakuna kuuza hakimiliki. Kuna mafanikio yote ambayo yameonekana kwa wasanii?
Yes, wengine wamerudishiwa, wengine sasa hivi wameanza kusambaza kazi zao wenyewe, kwa hiyo faida wanaiona. Na sasa hivi tunajaribu kuirubuni serikali iwaombe wale tuliowauzia hati miliki wakate ule mrija ili maisha yaendelee. Asante.
Sawa, shukrani sana. Na mmoja alikuwa Steve Nyerere, amefika Iringa kama balozi wa Asas na HabariKwanza, tukapiga na story mbili tatu. Kuna wengi tutaongea nao kana sisi. Kama bado hujasubscribe, nikusihi kufanya hivyo ili kupata nafasi ya kutazama video zetu nyingi sana za sasa hivi na nyingine nyingi sana ambazo zinakuja. Nyuma ya kamera J Lee, naitwa Sabi Blessed.